Poleni sana. Tunashukuru kwa kuitikia wito huu, lakini tuna historia. Kumekuwa kuna historia ya migogoro miongoni mwa wapangaji katika soko hili, lakini kuna maamuzi mbalimbali yamechukuliwa na mwendo tukawa tunaenda kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Sisi ni binadamu, sio malaika, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo watu wamekuwa wakisameheana, lakini watu wengine wamekuwa wakichukuliwa hatua ili kusudi mambo yaende. Sasa leo kuna mpangaji mwenzetu alikuwa anarudi kwenye eneo lake la biashara, tukapata taarifa kwamba kuna tatizo, kuna fujo. Kuna fujo? Je, kuna fujo? Fujo gani? Na nani anasema hapana na nani anasema ndio? Ina maana hili swala ni 50 kwa 50. Sasa sisi kama polisi, kama maafisa usalama, vitu kama hivi huwa hatuwezi kukurupuka kwa ajili ya kusikiliza na kutatua zile fujo kwa njia ya nguvu, kwa njia ya kukamata watu. Tumetumia busara, tumeweka kikao kusikiliza pande zote, wawakilishi wenu, muhusika mwenyewe na sisi watumishi wa serikali, nikiwa nasemaana polisi na mtendaji wetu wa eneo hili. Baada ya hicho kikao tukaafikiana kwamba kuna mtu anakosekana kwenye hicho kikao ambaye ndio mwenye ardhi ya eneo hili, na sisi tumejenga kwa muda ili kusudi baadaye tukawe wapangaji wa kudumu katika jengo mpaka ambalo watalijenga na kuona kwamba linakidhi viwango vya sisi kuhamia, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wametumia gharama zao wamejenga hivi vibanda vya muda, lakini kwa maelekezo, kwa mikataba, kwa kuridhiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, kama sio mkurugenzi basi watendaji wake, yani ofisi kama ofisi. Baada ya kufikia mwafaka huo, tukasema bwana dada Lydia ambaye zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Swaumu, sawa.
Tulieni sasa, msikilizeni mkuu ongee.
Sasa
Tulieni.
tukamwita na yeye kwenye kikao, tukaongea naye, tukafikiana makubaliano ya pamoja ambayo hayatakuwa na madhara pande zote. Na hayo makubaliano mnatakiwa mheshimu, kwa sababu sisi ni wawakilishi wenu, tuliingia mule kwamba atasimama leo, alikuwa amekuja kufanya usafi, kesho tutaenda naye kwa mkurugenzi, kwa sababu sisi tulishindwa kufanya maamuzi yoyote bila kumshirikisha mkurugenzi. Mnaelewa ninachosema?
Ndio.
Busara, mnaelewa? Mkurugenzi ndio baba mwenye nyumba. Sisi hapa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, kama nilivyosema, mtendaji na polisi, lakini vile vile nyinyi na Swaumu ni wapangaji. Baba mwenye nyumba anasemaje? Tukasema twende kesho. Kwa hiyo kesho tunaenda ofisi ya mkurugenzi. Leo tulimuita, ameshindwa kufika kwa sababu ana kikao.
Ninaitwa Swaumu Satmani Mwalembe au Lydia. Nimekuwa mfanyabiashara tangu 99 nikifanya biashara katika soko la Majengo, lakini tangu mwaka 2020 nimekuwa nikipata tabu za hapa na pale ambazo nimekuwa nikifanyiwa fujo, nikimwagiwa dagaa, mambo mengi, lakini mimi nilikuwa nikichukua hatua ambayo tayari na mafaili yapo. Nilikuwa mara ya kwanza nimewahi peleka baraza la kata, nikawa nimeeleweshewa dagaa ambazo sijawahi kulipwa na sijawahi chukua chochote. Lakini ajabu, vibanda vinapogawiwa mwaka jana mimi nilikosa, nikafuatilia kwa kuomba kwa mkuu wa wilaya aliondoka Lulandala, nikapewa. Lakini nikawa nafanyiwa fujo tena, maana vibanda nilivyokuwa nimepewa vilikuwa tayari watu wengine waliwekwa. Wale watu walijikusanya wakawa 10, wakaja kunikamata mimi na kutaka kuniua. Lakini kesi ilienda mahakamani. Ilivyoenda mahakamani ikawa hukumu tarehe 29, ambapo siku ya tarehe 15 mkuu wa mkoa alinituma kwa mkuu wa wilaya ili mimi niende kutoa taarifa zangu ambazo napata shida soko la Majengo. Ilikuwa ni mwaka jana.
Nilivyokuwa nimekwenda sikumkuta, lakini tarehe 18 ya mwezi wa kwanza ndipo mkuu wa wilaya aliponiita kuwa yuko roundabout. Nilipofika ndipo aliponiambia shika kipaza sauti, nikashika. Akaniambia kama hutaki kufuta kesi iliyoko Majengo yao watu 10 ambao walitaka kuniua, basi kuanzia mkurugenzi na OCD msisikilize haja zake, atoke sokoni. Ndipo sijawahi ingia sokoni na vitu vyangu ambavyo tayari vikawa vimeharibika, samaki kama mtakavyoviona katika picha, na nina familia ya watoto. Nikiwa nasubiri kesi iliyoko mahakamani tarehe 29, kesi hiyo ilikwenda kuisha tarehe 11 mwezi wa tatu, ambayo kesi hiyo ilikwenda kushinda na kuambiwa kwamba wale watu wamefungwa miaka 2. Baada ya wale watu kujitetea wakaambiwa mmefungwa miezi 6, lakini mwenzenu akija katika soko hilo msimfanyie fujo, atakayefanya fujo yoyote nyinyi mtarudi katika kifungo chenu. Baada ya kukaa toka tarehe 11 mpaka leo hii tarehe ya leo, nikaona sasa nirudi sokoni. Sikuweza kuja sokoni moja kwa moja, nina wiki nzima nimetembeza hizi mwisho na judgment zangu kwa viongozi. Viongozi wote wana judgment zinazoonyesha mimi natakiwa kurudi sokoni. Lakini mpaka viongozi wa soko, mwenyekiti pamoja na katibu, mpaka mtendaji wa mtaa, wanani wa kata. Leo nimefika sokoni naendelea na shughuli zangu, nikaona nazingirwa. Nilivyokuwa nazingirwa wanasema tumevamiwa, lakini nikazingirwa. Baadaye nikaona viongozi wa soko wamekuja. Walivyokuja nikaona na pia na kuna askari alikuja, alafu pia akaja na mtendaji kata pamoja na OCD. Nilishukuru sana wakati wamefika. Wakati wamefika waliitana huko ofisini, mimi nikaitwa na mimi nikatoa maelezo, mimi sijajileta. Kesi ile baada ya kuisha aliyosema mkuu wa wilaya niifute, ndipo nikaamua sasa, message ipo niliyomwandikia mkuu wa wilaya juzi. Nilivyoandika hiyo message ikaonekana mimi nije sokoni. Mpaka hivi ninavyoongea message ipo kwenye simu sijaifuta, na mpaka hivi saizi sijajileta katika soko. Nimejileta kutokana na ile kesi ya mwisho ambayo hawa watu walikuwa wamefungwa na mpaka sasa wako kifungo cha nje cha miezi 6 ambacho walikuwa wanataka kuniua. Ninaiomba serikali ifuatilie jambo hili na iangalie, kwa sababu nimekuwa nikipata shida kila wakati kwa vielelezo vyote ambavyo ninavyo. Kila wakati toka nitoke kwa hayati Magufuli ni shida tu ninazopata katika soko hili la Majengo. Nimefanya biashara miaka 20 bila kuwa na shida yoyote, lakini tangu mwaka 2020 matatizo ni ya hapa na pale, ni kama haya mnayoyaona. Mpaka sasa nimeambiwa kesho niende halmashauri kwa mkurugenzi ili nikifika kule tujue inakuweje. Lakini nimepata mateso hapo katikati. Tulikuwa tukikaa na mkuu wa mkoa, anamwambia mkuu wa wilaya huyu dada aende sokoni. Nilikuwa nikiingia sokoni alikuwa anatumwa askari ananiweka ndani, yule mkuu wa mkoa aliyeondoka. Lakini baadaye huyu mkuu wa mkoa aliyekuja saizi nimempelekea pia hii nakala ya hukumu. Ninaomba msaada wenu kwa sababu mimi ni mwananchi ambaye sijawahi iba, sijawahi kuwa na kesi ya jinai, sijawahi dhurumu. Na pia kifungu cha ibara namba 17 hakiruhusiani na mimi kufukuzwa sehemu ninayofanyia biashara. Na humu kuna aseti zangu, kuna vibanda nilivyovijenga ambavyo tulitokea soko ambalo tulikuwa tunanunua, hati ninayo. Ninaomba msaada wenu, ni mwananchi ambaye na mimi nahitaji kulea watoto wangu kwa sababu ninatoa ushuru kwa kuchangia Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.